Na nchini Tanzania, shughuli ya ununuzi wa korosho inayofanywa na serikali bado inaendelea, ingawa kuna malalamiko yaliyotanda kutoka kwa wakulima hasa juu ya ucheleweshaji wa malipo yao. Sasa serikali imewaita tena mezani wafanya biashara wanaotaka kubangua korosho zilizokusanywa. Tusikilize taarifa ya Idi Uwesu kujua mengi zaidi.
Hapa ni katika mji wa Nanyamba huko Mtwara, kusini mwa Tanzania. Wananchi wanaeleza kuwa kuchelewa kwa malipo ya korosho walizouza kunawaathiri pakubwa, hasa katika msimu huu wa kuanza kwa masomo ya watoto wao.
Mpaka leo hii mji hii hatujafikiriwa. Mwenzetu kidogo wanapewa hela, watu waliopata gunia tatu mbili, wengine wanatazia, lakini petu hata mtu aliyopata kilo 60 ile hajapata hela ya kuanzia.
Tangu tumeuza korosho haijatokea wala gunia moja kusema mtu amelipwa, hakuna. Tumekaa sisi, korosho zimekwenda na wanafunzi wamekaa, uniform hakuna, daftari hakuna, na oneso ambalo wameshindwa kusafiri. Kwa tunaomba msaada wake tu atuletee hela ili tuwasafirishe wanafunzi.
Mimi sijapata shilingi 100, nitampeleka vipi mtoto yule shuleni? Kwa vile tunachoomba jamani, yani muhula huu ni mgumu. Kwa nini yani mtu yani mimi ni mkulima nina kilo 300, mwenzangu mkulima ana kilo 2000, utasikia kwamba kilo 300 hapati au kilo 200 amefungiwa. Sasa mimi ningeomba kwamba yani mfumo huu, yani mwaka unayekuja mwenye uzima abadilishe, yani abadilishe tupate hela kwa wakati.
Waziri mwenye dhamana ya kusimamia kilimo Japhet Hasunga anaeleza kuwa kuchelewa kwa malipo ya baadhi ya wakulima ni kutokana na uhakiki pamoja na changamoto kadhaa ikiwemo kasoro katika taarifa za kibenki za wakulima.
Kuna fedha ambazo bado hazijaingia kwenye akaunti zao za wakulima kwa sababu mbalimbali, lakini pia kuna bilioni 9 na milioni 800 tumepeleka kwenye akaunti, lakini mifumo ya benki imereject, yani imekataa kuingiza kwenye hizo akaunti kutokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu ambayo ipo, majina ya wale wenye akaunti unakuta kwamba yanatofautiana na majina yanayokuwa yameletwa kutoka kwenye vyama vya msingi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anasisitiza kuwa shughuli ya uhakiki wa wakulima na mazao ni lazima ifanyike ili kuwabaini wanaojaribu kudanganya.
Operation ile imetengwa kwenye maeneo mawili. Wale wote wenye korosho kuanzia kilo 1500 sawa na magunia 15, hawa mpaka watuonyeshe shamba lao liko wapi, kwa sababu wengi walikuwa hawana mashamba, ni wale wanaokwenda kununua kilo 5 pale, kilo 10 hapa kwa shilingi 1000 moja kwa wananchi. Yeye anakuwa na magunia 15, 20, 30, alafu anapata hela nyingi akiwa hajavuja jasho, hajaokota wala hajui kupalilia au gharama za kupata dawa.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania imekaririwa na vyombo vya habari ikiwaalika tena wafanyabiashara wa korosho ambao wanataka kununua korosho na kuzibangua wenyewe kufanya hivyo. Kwa mujibu wa taarifa ya timu ya wataalam kuhusu utekelezaji wa operesheni korosho, zoezi la ubanguaji wa korosho linaweza kuchukua hadi miaka 14 kubangua korosho zote za msimu wa mwaka 2018-2019 zinazofikia tani 275,000, huku hii ikielezwa kuwa ni kutokana na viwanda vingi kutofanya kazi hivi sasa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.